Kwa jina naitwa Ngina Benjamin Katema, natokea zoni ya Tabata. Mungu amenitendea mambo makubwa, ameniponya kisukari.
Wow. Ilikuwa namna gani?
Hiyo kisukari nilipokuwa naenda hata kwenye shughuli zangu, nilikuwa naweza nikaenda haja ndogo mara 10.
Mara 10.
Yaani ile asubuhi tu, kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Nimeshaenda kama mara 10. Na nilikuwa nasikia maumivu sana, lakini saa hizi niko vizuri sana.
Wala uendi tena mara 10, unaenda kawaida kabisa.
Hapana. Naenda kama kawaida.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Glory be to Jesus. Ulifahamu vipi mahali hapa?
Hapa mume wangu aliona kwenye YouTube. Ndo akaniambia ni nani? Tuangalie kwenye YouTube, tukaangalia, baadaye tukalitafuta kanisa mahali lilipo, ndo nikaanza kusali hapa.
Oh, hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya YouTube,
You follow us on YouTube,
mtandao wowote, usiache tu kufuatilia online.
any kind of platform. Don't stop following us online.
Usifuatilie tu online.
Don't only follow online.
Shinda pia kupata utayari wa kufika kwenye madhabahu ya Mungu.
Be also prepared to reach, to come to the altar of God.
Na mlifuatilia online kwa muda gani?
Kwa muda wa wiki kama 2.
Baadaye ukachukua hatua ya kuja. Na hapo hapo ukawa na mshirika na umeponywa na sukari moja kwa moja.
Nikachukua hatua ya kuja. Ndio. Ni kweli.
Hebu mpe Yesu makofi. Asante sana. Una neno jingine?
Ndio.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mauti.
Mauti.
Nilikuwa nikilala usiku, yani kwenye ulimwengu wa roho, naona yani nakosa pumzi. Alafu vile vile mpaka nashtuka kwenye usingizi naitafuta ile pumzi.
My God.
Lakini sasa hivi naendelea vizuri tokea nimeanza madhabahu na ninapokutazama nimekuwa salama.
Unalala vizuri wala upambani pumzi yako tena.
Vizuri.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Pigia Yesu na makofi na we Bwana akutane na familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Wow. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu amerudi kukupa utukufu kwa kumponya sukari na kumtenga na roho ya mauti.
Amen.
Jina lako litukuzwe, wewe ni Ebeneza. Amen. Mpe Yesu makofi mengi katika jina la Yesu.